Zenu ndugu zangu wapendwa, kwa majina naitwa Kani Future, ni director, ni mtunzi, pia ni mwandishi wa story. Leo nataka tujifunze kitu ambacho nataka tujifunze, hususa watu niliowalenga ni wasanii wa music. Wasanii wa music asilimia kubwa ukitazama nyimbo zao, yani video zao, video hazina mvuto. Utakuta picha mzuri, setup nzuri, vitu vinavyohitajika katika ile video vizuri, lakini video inakosa ladha, video inakosa ubora. Tatizo ni nini haswa? Leo nataka twende tukalifungue tatizo ambayo inafanya video nyingi kuwa mbaya. Mtu akiangalia mara moja hataki kurudia tena kuitazama. Labda awe mtu kaiplay ipo mbele yake ndio atafanya nini, lakini yeye mwenyewe hayuko tayari tena kuitazama. Ni sababu ipi ambayo inayofanya video hizi ziwe mbaya? Wasanii wengi wanapomaliza kurekodi nyimbo kwa producer, tayari kasharekodi, kashafanya mixing, nyimbo imekaa vizuri kabisa, nyimbo ya kusikiliza, ya kusikilizika, utakuta nyimbo mzuri. Msanii baada ya hapo, kitu cha kwanza anachofikiria katika video yake, anamfikiria director. Anamtafuta director, anampelekea nyimbo yake na anamwambia kwamba mimi nataka nishuti video yangu. Hilo ndo tatizo lenyewe. Kuna mtu kabla ya director, kuna mtu kabla ya kumfikia director. Huyu mtu ni mtunzi ama ni mwandishi wa script. Huyu mwandishi wa script ndiyo mtu wa kwanza kabla ya kumfikia director. Yaani pale unapomaliza kurekodi nyimbo yako ikakamilika na ukapewa master, ukawa tayari kwa ajili ya kuandaa video, mtu wa kwanza kumtafuta ni mwandishi wa script. Huyu mwandishi wa script baada ya kumpa nyimbo yako, yeye ataisikiliza tena, ataisikiliza zaidi na zaidi. Maana ya kuisikiliza ni nini? Maana ya kuisikiliza, vile anavyoisikiliza anakuandikia script kupitia kile anachokisikiliza. Yaani ule ujumbe ambao wewe umeuweka katika nyimbo yako, yeye anautengenezea matukio kupitia ule ujumbe ulioandaa katika video yako. Baada ya kumaliza yeye kuandika video yako inataka nini na nini na nini na nini, sini ya kwanza ipoje, sini ya pili ikoje, hadi inapoishia nyimbo yako. Hatua inayofuata ndio unafuata director. Kazi ya director ni kuhakikisha kile alichoandika mwandishi kinatendeka vile kinavyohitajika. Director muongozaji, kazi yake kuongoza kile alichokiandika mwandishi. Sasa kwa nini nimeanza kusema kwamba mbaya kuanza kumfuata director? Kwa sababu sio madirector wote wenye uwezo wa kuandika script. Asilimia kubwa ya madirector wao wanaweza tu kuongoza kile kilichoandikwa na mwandishi. Ila kutokana na njaa za madirector, pale unapompelekea nyimbo yako haifanyi video, yeye amtafuti mwandishi wa script. Anachokifanya yeye ni vile vipande kuviandika yeye. Sasa pale kuna ladha inakuwa inakosekana ya kiuandishi. Sasa kwa leo mimi naomba tuishie hapa. Ukitaka kujifunza kabisa zaidi na zaidi, mawasiliano yapo. Pia unaweza kunifuatilia katika mtandao wa kijamii WhatsApp, Facebook, Insta, Twitter na kwingineko. Jina langu ni hilo hilo, Kani Future TV. Utanipata na mawasiliano yangu 06 86 45 78 80. Hii ni kama chapter 1. Chapter 2 nitaendelea na chapter 3 na kuendelea kwa ajili ya kuhakikisha video zinakuwa bora. Kaa ukijua kwamba mtu wa kwanza baada ya ngoma yako kukamilika kutoka studio, mtu wa kwanza kumfuata ni mwandishi wa script, mtu wa pili ndio director, mtu wa tatu designer ambaye atakaweza kukudesignia vitu, mavazi na kadhalika. Tukijaliwa tutaendelea tena.